Habari za wakati huu mtazamaji wa IAA TV, karibu sana. Ni muda mwafaka sasa wa kufahamu yale masuala mengi ya kisheria. Kama ambavyo tunafahamu, tarehe 25 ulifanyika ufunguzi rasmi wa maadhimisho ya wiki ya sheria hapa nchini, na hukumu wake unatarajiwa kuwa tarehe 1, lakini kilele itakuwa ni tarehe 3 ambayo kitaifa yatafanyika pale jijini Dodoma. Mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi kama IAA tukaona kwamba iko haja ya wewe pia kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na masuala ya sheria, na kwa siku hii ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na utaratibu wa ufunguaji wa mashauri mahakamani. Hiyo ndo mada ambayo tutakwenda kuzungumza siku hii ya leo, na tutakuwa na wageni ambapo tutakuwa na Mheshimiwa Juliet Mbise, hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya mwanzo Themi, lakini pia tutakuwa na afisa masijala kutoka Mahakama Kuu ndugu Dennis Mujuni, lakini pia tutakuwa na wakili Wilson Mgwatu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Hawa ndio wageni ambao tutakuwa nao kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa na habari za asubuhi, lakini pia nimefurahi kujumuika nanyi kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Tuanze moja kwa moja kuzungumza kuhusiana na mada husika, lakini tufahamu kwanza ni maadhimisho ambayo yalianza kufanyika kuwa siku moja, siku ya sheria, lakini baadaye kitu gani hasa kilipelekea kuona kwamba kuna haja tutoke kwenye siku moja mpaka kuja kwenye maadhimisho ya wiki nzima?
Okay. Nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Kwanza kabisa ningetaka kuwafahamisha umma na wasikilizaji wote wanaotusikiliza kwamba mwaka wa mahakama kimsingi huanza mwezi Februari ya kila mwaka, ambapo mahakama Disemba 15 huwa inaenda mapumziko, na baada ya hapo huanza mwaka wa mahakama, ambapo kimsingi mwaka huu tumeanza wiki ya sheria tarehe 25 na kilele chake kitafikia hapo tarehe 3, na kitaifa kama ambavyo mtangazaji umeshaeleza kwamba itafanyikia Dodoma, lakini kwa upande wa Arusha kilele hicho kitafanyika katika Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, yani katika kituo jumuishi cha utoaji haki IJC Arusha. Kilele kitakuwa tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Na kauli kuu ya mwaka huu, kauli mbiu ya mwaka huu ni Tanzania 2020 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo.
Kauli mbiu hii kimsingi ina ainisha kwamba kuna dira ya maendeleo ambayo kama taifa inabidi tufikie 2050. Kama mahakama mnakwenda kutekeleza vipi hili ili kuweza kufanikisha adhima hii ya dira ya taifa ya maendeleo?
Kama kauli mbiu yenyewe inavyojieleza kwamba nafasi ya taasisi za kusimamia haki madai, mahakama pia kwa kutambua umuhimu wa dira ya taifa, ndio maana kwamba tunatoa pia elimu na rai kwa wananchi kwamba waweze kutoa maoni yao kuhusiana na dira ya taifa ya kufikia malengo makuu ya dira hiyo, ambapo pia tutatoa elimu. Kuna maonyesho ambayo yanaendelea pale TBA na kuna taasisi mbalimbali za kiserikali na taasisi binafsi ambazo ziko pale kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo ni rai yetu pia kama mahakama, wananchi pia waweze kutoa maoni yao ili kuweze kufikia malengo ya dira hiyo ya maendeleo ya taifa kwa watu na kwa taifa kwa ujumla.
Sawa. Wakili Mgwatu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tufahamishe hapo kidogo kuhusiana na Mahakama Kuu, mgawanyiko wake, lakini kwa uchache pia namna ambavyo zinafanya kazi.
Asante. Mahakama Tanzania zipo za aina mbalimbali, na katika hizo tukianza na mpangilio, tukianza mahakama ya chini kabisa ni mahakama ya mwanzo, ambapo ili tuweze kuzungumzia mamlaka yake kuna vigezo vingi sana vya kisheria, lakini vikubwa ambavyo tunaviangalia mara nyingi kabla ya kwenda kufungua kesi mahakamani, tunaangalia mamlaka ya kifedha pamoja na mamlaka ya kijiografia.
Ambapo kwa mahakama za mwanzo mara nyingi zipo katika kila wilaya zipo mahakama za mwanzo, lakini pia kuna uwezekano wa mahakama za mwanzo katika wilaya moja kuwa na mahakama za mwanzo zaidi ya moja kutokana na ukubwa wa wilaya ili kuweza kurahisisha wananchi kupata huduma katika sehemu mbalimbali. Hivyo unapata mahakama ya mwanzo yenyewe inajihusisha sana sana na mashauri ambayo yenyewe yamejikita zaidi kuanzia kwenye zungumzia mamlaka ya kifedha, tunazungumzia kuanzia kwa kiasi cha shilingi milioni 50 mpaka kushuka chini, ikiwa ni inahusika na masuala yote ya kifedha ambayo tunasema kwa kizungu tunasema ya immovable properties. Mheshimiwa atanisaidia kwa Kiswahili zaidi shika fasaha. So immovable properties ni zile ambazo mali ambazo hazihamishiki. Mali ambazo hazihamishiki zenye gharama za kuanzia milioni 50 kushuka chini ndizo zinazofunguliwa mahakama ya mwanzo, lakini zile ambazo zinahamishika basi ni milioni 30 kushuka chini. Lakini mahakama ya wilaya pia yenyewe pia inaanzia pale ilipoishia mahakama ya mwanzo kwenda juu mpaka kufikia milioni 300 kwa mali zisizohamishika, lakini pia zinazohamishika ni kwa mpaka milioni 200. Lakini pia mahakama kuu yenyewe tunasema ina haina kikomo. Yenyewe inaanza kuanzia pale milioni 300 inapoishia mahakama ya wilaya kuendelea mpaka mwisho ambapo kesi itakuwa. Lakini pia tukizungumzia mamlaka ya kijiografia, mahakama kuu yenyewe haina kikomo pia. Mwananchi kutoka sehemu yoyote anaweza kwenda kufungua kesi mahakama kuu kama mamlaka yake ya kifedha yanamruhusu. Lakini pia mahakama kuu iliweza kujigawa kutengeneza zones mbalimbali katika nchi ili kuweza kufikia katika kila mkoa, at least mwananchi aweze kufikia. Hivyo mahakama kuu kwa Tanzania sasa hivi ziko kama 16 kutokana na zones mbalimbali. Lakini pia mahakama za wilaya kama nilivyoeleza zenyewe pia ziko kwa jinsi kama jinsi zinavyotamka kama mahakama ya wilaya zipo katika kila wilaya. Lakini pia kuna mahakama ambayo nimeisahau hapo, mahakama ya hakimu mkazi. Mahakama ya hakimu mkazi na yenyewe ni mahakama ambayo inafanya mamlaka yake yako sawa sawa na mahakama za wilaya, lakini zenyewe kwa wakati mwingine tunaweza tukaziita mahakama za mkoa. Na lengo zaidi la kutengenezwa kwa mahakama za hakimu mkazi ni kusaidia mamlaka ya mahakama, I mean, kusaidia kazi za mahakama za wilaya. Lakini pia mahakama za mwanzo pia na zenyewe kama nilivyoeleza, pia zenyewe jiografia yake pia ni kila wilaya. Hivyo kama mwananchi umetoka katika wilaya ya Arusha mjini, basi itabidi ufungue shauri lako katika mahakama ya mwanzo ya Arusha mjini. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu ulivyokaa wa kimahakama.
Sawa, tuende moja kwenye mada husika. Tunazungumza kuhusiana na utaratibu wa ufunguaji wa mashauri mahakamani. Pengine sasa tufahamu utaratibu upoje?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna taratibu mbalimbali kutokana pia na aina ya mashauri. Kwa utaratibu amini kisheria kuna aina mbili za mashauri. Kuna mashauri ya madai, pia kuna mashauri ya jinai, na yote hayo yana miongozo tofauti ya sheria mbalimbali. Tunapoongelea mashauri ya madai ni tunakuwa kuna kesi nyingi ambazo zinakuwepo kule, kesi za mikataba, madai ya ardhi, labda masuala ya defamation, labda kuna mtu kam defame mwenzake then anakuja kufungua kesi hizo, tulikuwa tunazihesabu kama mashauri ya madai. Na kwenye upande wa mashauri ya jinai ni yale mashauri ambayo kesi inaanzia, amini malalamiko yanaanzia polisi, then polisi ndo anakuja kufanya utaratibu wa kuleta mashauri mahakamani au kwa kupitia ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa. Sasa kwa upande, kutokana na kauli mbiu tulionayo, sasa tunaongelea kuhusu mashauri haya madai, jinsi ya utaratibu yanavyofunguliwa. Zamani hapo kale, amini kabla mahakama haija transform kwenda kwenye upande wa kidijitali, mashauri yalikuwa yanafunguliwa kwa kuleta nyaraka ngumu, zile zinaletwa mahakamani, zinafanyiwa mapitio, zikishaonekana ziko sawa then ndio zinakuja kufunguliwa na kesi inapewa namba na vitu vingine kama hivyo. Ila kwa sasa hivi tunapoelekea dira ya maendeleo ya taifa, nikiwa nasema kwamba tuna transform sasa kwenda kwenye dunia ya kidijitali au ulimwengu wa kidijitali, mahakama pia tumejitahidi au tunakimbizana na sera ya taifa jinsi ilivyo, lakini pia na matakwa ya dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunafungua mashauri kwa kutumia mfumo wa kielektroniki ambao unaitwa EMS, ECMS, Electronic Case Management System, ambapo anaweza akafungua mteja mwenyewe au kwa kutumia wakili aliye naye au kwa mteja mwenyewe kuja mahakamani, ambapo kiutaratibu atatakiwa kwa mteja binafsi atatakiwa na credential account ambayo itafunguliwa kutokana na mahakama, ambapo ataingia kwenye website ya mahakama. Akishaingia kwenye website ya mahakama ataweza kuingia kule ambapo itamhitaji ajisajili kama mtu anavyojisajili kwenye akaunti mbalimbali za email. Ukishajisajili kule, matakwa yanayohitajika kule ni uwe na kitambulisho cha taifa na namba ya simu. Kwa hiyo utaingia kule, utafungua, utaenda upande wa kujisajili, itakuelekeza kuna maswali utaulizwa kama matatu, ukiweza kuyakava yale maswali then utafungua hiyo akaunti. Ukishafungua hiyo akaunti, utatakiwa sasa kwa upande wa kesi za madai tunavyoongelea, utatakiwa umeshaandaa yale madai yako, na hii inaongelea kwa kesi zinazoanzia mahakama ya wilaya, kwa sababu mahakama ya mwanzo kidogo na utaratibu kidogo kwa tofauti kidogo. Kwa hiyo kwa mahakama za kuanzia mahakama ya wilaya mpaka mahakama kuu, wao wanaandaa kitu kinaitwa plaint kama una kesi ya madai. Kwa hiyo utaandaa zile dokumenti zako. Ukishaandaa zile dokumenti zako, utaziscan, utaziweka katika mfumo wa soft copy. Ukishaweka katika mfumo wa soft copy, uta upload, utajaza credential muhimu zinazotakiwa kujazwa kwenye zile akaunti. Then na shauri litakuwa limeshafunguliwa automatically kwa sababu litakuja kuonekana mahakamani. Mahakama mfumo wenyewe unatoa namba moja kwa moja baada ya kuwa umeshasajili, umeshaingiza zile document husika. Mfumo unatoa namba, kwa hiyo utaweza kuona kesi namba yako, na baadaye itakuja kupangiwa tarehe ya kusikilizwa, itapangiwa na hakimu au jaji wa kusikiliza. Then baada ya hapo utakuja kufahamishwa na taratibu zinazofuata kwa kwenda mahakamani kufuatilia. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa kielektroniki.
Ndio.
Sawa, sasa Mheshimiwa Judith, tupitishe hatua kwa hatua, labda mtu kafanya kosa jinai au madai, anaanzia wapi mpaka kufikia wapi na hatimaye anakuja kukamilisha kwamba tayari nimeshafungua shauri langu liko mahala fulani.
Huru Sofia. Kwanza kama alivyokwisha tangulia wakili msomi alieleza vizuri kuhusiana na mahakama tulizo nazo, lakini sasa ningependa kufanya kama summary ya kile alichokieleza, alafu nitaenda katika swali uliloniuliza. Kwanza kabisa, kabla ya mtu kufungua shauri lake, kuna mambo ya msingi ambayo mtu huyu anapaswa kuyazingatia ili kujiridhisha kwamba sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kufungua shauri. Na kwa maana nyingine ni kwamba mtu asikurupuke kwenda kufungua kesi mahakamani. Lazima kuna vitu vya msingi ambavyo anapaswa yeye kama yeye ajiridhishe kwanza. Jambo la kwanza, anatakiwa aangalie aina ya shauri analotaka kufungua. Je, mtu huyu anataka kufungua shauri la kijinai ama ni la madai? Akishatambua kwamba ni jinai au ni madai, anajua kwamba kama ni jinai anapaswa aanzie kituo cha polisi, ambapo polisi atakamata, atapeleleza, then atafungua kesi mahakamani kwa kutumia hati ya mashtaka, ambapo kwa hiyo kimsingi mashauri ya jinai yanaanzia polisi. Lakini kuna mazingira mengine ambayo shauri la jinai linaweza likaanzia mahakamani, kwa maana kwamba kuna kesi zinaanzia pale pale mahakamani. Kwa mfano, mtu amefanya contempt of the court, amefanya kosa pale pale mahakamani, hakimu husika ana mamlaka ya kumfungulia mtu ule shtaka pale pale. Ama wakati mwingine kutokutii amri halali ya mahakama inaweza ikaanzia polisi, lakini pia inaweza ikaanzia pale pale mahakamani. Kwa hiyo hapo mtu anakuwa ameshajua kwamba mimi nataka kufungua kesi ya jinai. Lakini jambo lingine ambalo anatakiwa kujua ni muda gani napaswa kufungua shauri. Kwa mashauri ya madai kuna mashauri mengine ambayo yana limitation of time, yani ina muda fulani ukifika huwezi tena kufungua. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kwa sasa hivi labda shauri la madai tangu cause of action itokee imepita zaidi ya miaka 6. Ukifika mahakamani utaambiwa kwamba muda wa kufungua shauri lako umepita. Kwa hiyo unatakiwa ufungue ndani ya muda, labda mashauri ya mirathi unatakiwa ufungue ndani ya miaka 3 tangu kifo kitokee ndio ufike mahakamani kwa ajili ya kuja kufungua shauri la mirathi. Lakini aina ya mdaiwa, Kama ni mashauri ya madai, ni mtu wa aina gani unayemdai? Je, ni mtu binafsi au ni serikali? Maana kama unamshtaki mtu binafsi kuna taratibu zake, lakini pia kama unaishtaki serikali kuna taratibu zake. Kwa upande wa serikali lazima kutoa ile notice ya siku 90, lakini kwa mtu binafsi hauna haja ya kutoa notice, ni utafika mahakamani, utafungua shauri, utapewa hati ya wito, mtu ataitwa mahakamani, shauri litaanza kusikilizwa. Lakini tuna mamlaka ya kimahakama. Tunapozungumzia mamlaka, tuna mambo mengi ya kuangalia pale. Tunazungumza mamlaka kwa maana ya je, kesi yangu madai yalianzia wapi? Kama yalianzia hapa hapa, labda tuseme mkoa wa Arusha, wilaya ya Arusha, basi natakiwa nifungue shauri langu hapa wilaya ya Arusha. Lakini mdaiwa yupo wapi? Labda mdaiwa yuko nje ya wilaya ya Arusha, mkoa wa Arusha, itabidi ukafungua kule alipo mdaiwa. Lakini tuna mashauri ambayo hayafai kwenda mahakama ya mwanzo, au tuna mashauri ambayo haifai kuja mahakama ya mwanzo au ya wilaya. Tunaangalia mfano mashauri ya ardhi. Tunajua kwamba kuna mabaraza ya ardhi ambayo yanashughulika na mambo ya migogoro ya ardhi. Kwa hiyo mwananchi lazima afahamu kwamba mimi sipaswi kupeleka shauri langu katika mahakama ya mwanzo kwa sababu mgogoro wake ni unatokana na ardhi. Kwa hiyo kuna mamlaka ya kifedha kama ambavyo alikwisha kueleza wakili msomi kwamba kuanzia mahakama ya mwanzo natakiwa nipeleke shauri ambalo thamani yake kama ni mali inayohamishika basi ni milioni 30, lakini kama ni mali isiyohamishika iwe ni milioni 50, ndio kiwango cha juu. Ina maana ikizidi hapo mahakama ya mwanzo haina tena mamlaka ya kuweza kusikiliza. Lakini tunaenda labda kwenye mashauri ya mirathi. Mashauri ya mirathi kama marehemu alikuwa ni Mkristo, huwezi ukafungua katika mahakama ya mwanzo. Lazima marehemu awe alikuwa ni Muislamu au alikuwa anaishi maisha ya kimila. Yaani nikimaanisha kwamba tunaangalia Islamic law and customary law ndio zinazo apply katika mahakama ya mwanzo, na vivyo mwananchi huyu atapaswa kufungua shauri lake katika mahakama ya mwanzo endapo tu marehemu huyu alikuwa ni anaamini katika Uislamu ama anaishi maisha ya kimila zaidi. Lakini tunajua kwamba kuna mahakama za kazi ambazo zinahusika pia na migogoro inayotokea makazini, ambao huwezi kuja kufungua shauri katika mahakama hizi za mwanzo ama ya wilaya, ila utaenda kwenye mahakama ya kazi na vitu kama hivyo. Lakini sasa baada ya kuangalia hayo yote, tunakuja sasa kuangalia moja kwa moja utaratibu wa kufungua mashauri. Wakati ninaeleza aina ya shauri, nilieleza kuhusiana na madai na jinai. Nikasema jinai itaanzia polisi, madai yataanzia mahakamani. Tunakuja huku kwenye madai sasa, nijikite zaidi sasa kwenye madai ambapo tunadili nao sisi mahakama moja kwa moja. Madai imegawanyika katika sehemu kuu tatu naweza kusema, ambapo tuna madai ya kawaida ya mtu na mtu au mtu na taasisi au mtu na serikali wanadaiana, lakini tuna madai ya talaka na ndoa, lakini pia tuna mirathi. Hiyo yote tunaijumuisha katika madai kwa ujumla wake, tunaita ni madai. Kwa hiyo utaratibu tunaanza kama tuseme ni tukianza na madai ya kawaida. Madai ya kawaida nimesha kueleza kwa mahakama za mwanzo kiwango kile ambacho mtu anakuwa na mamlaka ya kufungua katika mahakama ya mwanzo. Ina maana kwamba ukileta kiwango cha juu zaidi, hakimu mfawidhi wa mahakama husika ndiye mwenye jukumu la kwanza kabisa kuweza kutambua kwamba ana mamlaka ya kuadimiti shauri lile katika mahakama yake ama hana mamlaka. Kwa hiyo atakapopokea maombi kupitia fomu namba 1 ambayo unapatiwa pale pale mahakamani kwa ajili ya kujaza, utakapoona wewe hakimu mfawidhi kwamba deni hili ni zaidi ya milioni 30 kwa mali ambayo inahamishika, basi kama imezidi unasema kabisa kwamba hauna mamlaka na hautapokea maombi yale. Kwa hiyo ndio maana narudi kule mwanzo kumwambia mwananchi kwamba ajiridhishe kwamba huku ninakoenda labda mahakama ya mwanzo Temi, na mimi ninadai milioni 35 na ni mtu nilimkopesha, je, mahakama ile ina mamlaka ya kusikiliza shauri langu? Ukishajiridhisha hilo na ukaja ukakuta tuna mamlaka, basi utajaza fomu namba 1 ambayo ni hati ya maombi. Baada ya kujaza fomu ile, hakimu mfawidhi akishajiridhisha kama ambavyo nimekwisha kueleza, utafunguliwa shauri lako. Na utaratibu wa kufungua ni tofauti na mahakama za juu ambazo sasa hizi teknolojia, yani wao wamesha Imeenda zaidi kwenye
Advance kidogo.
imepaa zaidi, japo na sisi tunaelekea humo. So kuna mambo tunafanya kwenye mfumo, lakini bado hatujafikia level hiyo ambayo mahakama ya wilaya na mahakama kuu imefikia. Kwa hiyo sisi tuko kwenye analog kidogo. Kwa hiyo baada ya kujaza ile form faili litafunguliwa manually na itapangiwa hakimu husika, lakini utapewa hati ya wito kwa ajili ya kumuita yule sasa unayemdai, na atafika mahakamani na taratibu za usikilizaji wa shauri ile utaendelea. Hiyo ni katika madai ya kawaida. Tunaenda kwenye madai ya ndoa na talaka. Katika madai ya ndoa na talaka, mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwanza tutaangalia kwamba ndoa mlifungia wapi, ili mahakama iweze kuwa na mamlaka ya kuweza kusikiliza. Lakini pia tutaangalia mdaiwa anaishi wapi. Lakini baada ya hapo unapaswa, na ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971, kwamba kabla ya kufika mahakamani kufungua shauri la talaka, wadaiwa wao wamepita katika baraza la usuluhishi. Na hapo nipende kuweka pia clear, yani niweke sawa. Tunapozungumzia mabaraza ya usuluhishi, namaanisha mabaraza ya usuluhishi na sio mabaraza ya kata. Pale kwenye baraza la kata kuna within wale members wale wale, lakini ndani yake kuna baraza la usuluhishi ambalo liko purposely kwa ajili ya kusolve migogoro hiyo ya ndoa. Na hata unapoleta form namba 3 ambayo inatolewa na baraza la usuluhishi, inapaswa kuwa na muhuri wa baraza la usuluhishi na sio baraza la kata ambalo mwanzo lilikuwa ni kama baraza la ardhi. Hapana. Kwa hiyo utaleta form namba 3, lakini pia utaleta nakala ya cheti cha ndoa ili tuweze kujua kwamba kweli hii ndoa hii unayotaka kuivunja ilikuwa ina exist na sasa mmeshindwana na baraza, wamejiridhisha kwamba kweli wameshindwa kuwasuluhisha, sasa unakuja mahakamani. Kwa hiyo utafika mahakamani, utaratibu utakuwa ule ule, kuna fomu utajaza namba 1 kwa ajili ya maombi ya kufungua dawa. Dawa nikimaanisha ni madai sasa ya talaka. Lakini baada ya hapo upande wa pili lazima na wenyewe utaitwa kupitia hati ya wito. Tunarudi kwenye madai ya mirathi. Kwenye madai ya mirathi utaratibu wake, kwanza kabisa shauri linafunguliwa alikokuwa akiishi marehemu, place of domicile, ndiko shauri litafunguliwa. Lakini tunarudi mwanzo kule, vitu vile vya kuzingatia kwamba lazima tujue marehemu alikuwa ni muumini wa dini gani ili tuweze kujua mamlaka yetu katika kufungua shauri. Na baada ya kujiridhisha kabisa kwamba mtu huyu basi alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu ama alikuwa anaishi maisha ya kimila, basi dokumenti muhimu ambazo anatakiwa aje nazo ni nakala ya cheti cha kifo, maana ndio kinatuambia kwamba kweli mtu huyu amefariki, hayupo.
Mtu amefariki, hayupo.
Lakini pia tutahitaji muhtasari wa kikao cha familia, kwamba wewe Sofia, baada ya familia yako kukaa, labda Mungu epushia mbali, ndugu yako amefariki na familia sasa imekaa kikao cha familia na umeteuliwa wewe na familia kwa ajili ya kuwa msimamizi wa mirathi, lazima mtengeze ule muhtasari, na utakapokuja mahakamani basi utakuja na muhtasari wa kikao cha familia kutueleza kwamba wewe ndio uliyeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini angalizo, sio mara zote muhtasari wa kikao cha familia inakuwa ni lazima, kwa sababu kuna familia zinakuwa wana migogoro. Kwa hiyo hata kukaa pamoja na kutengeneza huo muhtasari ni mtihani. Sasa hatuwezi tukaacha mali za marehemu zinatapanywa kwa kuwa tu kikao hakijafanyika. Lakini utaieleza mahakama kwamba tumefika, au wakati mwingine mtafanya wale ambao mmekuwa tayari kufanya kikao na ule muhtasari mtauleta. Ikishindikanika kabisa utafika mahakamani utaieleza kwamba tumeshindwa kufanya kikao na sababu ni 1 2 3, ila cheti cha kifo hicho ni lazima kiwepo. Na baada ya kuwasilisha hayo, basi mtapatiwa matangazo ya mirathi ambayo kimsingi yanapaswa kubandikwa sehemu mbalimbali, msikitini, kanisani, ofisi za serikali na sehemu zozote za wazi, kwenye mbao za matangazo mahakamani. Na utatolewa muda ambao muda utatolewa wa matangazo, na lengo la kutolewa matangazo yale ni kama Kama kuna mtu yoyote ambaye ana pingamizi juu ya Sofia kuwa msimamizi wa mirathi, basi ataleta pingamizi na mahakama itasikiza pingamizi lile, na kama itaona kwamba pingamizi lina mashiko, basi mahakama itaamua vinginevyo kwa mujibu wa sheria. Na kama itaona kwamba pingamizi halina mashiko, basi mahakama itaendelea na usikilizaji wa shauri na itatupilia mbali lile pingamizi. Nakuwa nimemaliza kwa pande zote jinai na madai.
Madai.
Lakini sasa jambo lingine ambalo wananchi wanatakiwa kutambua ni kwamba mashauri yote ya madai yanalipiwa. Na yanalipiwa sio kwamba yanalipiwa kwa hakimu kupokea hela ama karani kupokea hela, ila yana utaratibu wake wa malipo. Utapewa kiasi ambao anayeweka, viwango vipo vimewekwa kwamba kama ni kiasi hiki basi malipo yake yanakuwa hiki, kama kulingana na shauri husika.
Kulingana na shauri.
Kwa sababu sana sana, kwa mfano ukiangalia mirathi haizidi shilingi 5,000 katika kufungua. Kwa hiyo gharama za ufunguaji ni ndogo sana. Talaka 15,000, madai ya kawaida sasa ndio ina range pale kwamba unafungua ni kuanzia milioni ngapi mpaka ngapi. Maana kama ni milioni 1 kushuka chini ni shilingi 5,000 tu, lakini hapo inaendelea kupanda, lakini haitazidi 20,000 mpaka kufikia ile milioni 30, haitazidi, inakuwa ina range hapo. Kwa hiyo madai yanalipiwa. Kwa hiyo asije akafika mwananchi akaambiwa sasa unatakiwa ukalipe kwa sababu utapewa control number na unalipa moja kwa moja, sasa unatuletea receipt, then ile receipt ndio utapatiwa receipt ya mahakama sasa baada ya kuleta ile ambayo ulipewa control number ukadeposit. Kwa hiyo unalipa moja kwa moja serikalini. Lakini kwa upande wa jinai, jinai hailipiwi. Na pia nikirudi nyuma kidogo, kuna sehemu tulisema kwamba tunaangalia muda wa kufungua mashauri. Basically tulikuwa tunazungumzia mashauri ya madai, lakini jinai haina muda wa kufungua. Yes.
Kuna uwezekano wowote ule kwamba mtu akishindwa kufuata huo utaratibu, hata kama ni haki yake akaikosa kwa kushindwa tu kufuata utaratibu?
Kabisa. Kabisa. Kwa mfano umefungua shauri lako nje ya muda. Umekuja umefungua shauri lako nje ya muda na hakimu mfawidhi husika amelipitisha na amempangia hakimu kusikiliza. Utafika mbele ya yule hakimu, atasikiliza shauri, ataangalia nyaraka zako za kufungua shauri, ataangalia mkataba mliingia lini, atayatupilia mbali maombi yako. Mwisho wa siku unakuwa umeshinda, kwa sababu hata utakapokuja kwenda mahakama ya wilaya kukata rufaa, bado msimamo utakuwa ni ule ule kwamba ni time barred. Yes.
Sawa. Wakili Msomi, nyie mnatumiaje teknolojia katika kufungua mashauri ya wateja wenu ambao wanawafikia?
Kwa sisi baada ya kueleza changamoto zake na kumsikiliza na kufanya analysis ya ni kesi ya aina gani na unataka na utaenda mahakama gani, cha msingi cha kwanza ni kuandaa nyaraka. Ukishaandaa nyaraka, sisi inategemea na aina ya kesi kama mheshimiwa alivyotangulia kusema. Kama ni kesi ya inayokwenda mahakama ya mwanzo, utajaza fomu husika ambazo hizo fomu hazitakwenda mtandaoni kama, lakini kama kuanzia mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufani, zote hizo zenyewe tunaziandaa. Baada ya hapo tunaingia katika mtandao wa mahakama kama alivyoeleza Bwana Denisi hapo. Ukishaingia kwenye mtandao wa mahakama, basi utapata kuna maelezo yako pale ya kujaza. Utajaza kutokana na maelezo yalivyo, lakini pia ile nyaraka yako ambayo ulikuwa umeshaiandaa kama soft copy, inabidi uweze kuwa na zile templates kwa ajili ya kusaidia kujaza katika mtandao pale. Baada ya kujaza zile templates ambazo ziko pale, baada ya hapo utaambatanisha pia nyaraka yako ile nakala tepe ambayo ulishaiscan mwanzo kwenye PDF, utaiambatanisha pale, and then utaiweka mtandaoni. Ukishai submit, ina maana yake tunaassume kwamba itakwenda kwa msajili. Then baada ya muda nakala yako utapata majibu kupitia mtandao. Mtandao utakueleza kwamba nyaraka yako imekubaliwa, itakuwa registered ama itakuwa imekuwa, au kama ina makosa, changamoto yoyote ambayo itakuwa imeonekana na mahakama ita return, si ndio? Baada ya kureturn itakuwa imekueleza ina changamoto gani, kwa hiyo utafanya marekebisho tena, lakini pia utabidi uzingatie kama kawaida muda. Muda wa kufungua kesi yako inabidi iliwe swala la msingi. Hata mtandao pia unatambua kwamba kesi inakuwa iko nje ya muda. Kwa hiyo Kuna baada ya kuweka nyaraka yako mtandaoni, majibu ya ukishapewa majibu kwamba kesi yako imeshakuwa imekubaliwa, imekuwa registered, ndipo ambapo sasa sisi tuna assume kwamba ile tarehe ambayo kesi yako umeweka mtandaoni ndio tarehe ambayo utakuwa umefile katika mahakama. Kuna mkanganyiko unatokea siku hizi kwamba ni tarehe ipi ambayo nyaraka hii imekuwa imeingia mahakamani. Aidha ni tarehe ambayo nyaraka ile I mean nakala ngumu umeipeleka mahakamani, ama ni siku ambayo uliiweka mtandaoni. Na kutokana na sheria sasa hivi inavyoeleza ya kuweka hii kesi mtandaoni, tunasema kwamba tarehe ambayo inahesabiwa kesi imeingia mahakamani ni tarehe ambayo uliiweka mtandaoni. Kwa ile tarehe ya mtandao ndio itakaosoma kama tarehe ambayo wewe kesi yako umeifile. Kwa hiyo kama ukienda mahakamani then mheshimiwa akatoa tarehe maalum ya kufile nyaraka fulani, akisema labda ni tarehe 27 ndio mwisho wa kufile, basi kama utakuwa umeweka mtandaoni tarehe 28, maana yake ni kwamba kesi yako itakuwa umeweka nje ya muda. Lakini kama utaweka tarehe 20, sema ukiweka mtandaoni, mwisho wa muda wa kuhesabiwa mtandaoni ni saa 6 usiku. Kwa hiyo una siku nzima ya tarehe 27 mpaka saa 6 usiku kuweka mtandaoni. Nje ya hapo utakuwa imehesabiwa kwamba kesi yako iko nje ya muda. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, ukishapeleka nyaraka zako pale mahakamani, mtandao wenyewe unakueleza kwamba kesi imeshapokelewa, imepangiwa kwa mheshimiwa gani, kama ni jaji au ni hakimu mkazi, itakuelekeza. Lakini pia itakuelekeza, pia inaeleza tarehe ya kesi yako na inakuja kwa ajili ya nini, kama inakuja kwa ajili ya kutajwa au kwa ajili ya kusikilizwa au kwa ajili ya maamuzi, mtandao unakueleza. Kwa hiyo kupitia mtandao unakusaidia kukuelekeza kila kitu ambacho unakwenda kukifanya katika siku husika ambayo utakuwa unahitaji kwenda mahakamani. Naam.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, maana muda sio rafiki sana. Nimeshafungua shauri langu,
Fungua liko on process, natakiwa kufanya nini? Maana kuna ule mwingine anafungua shauri alafu labda ni kosa, labda ni jinai au madai, lakini anaenda kumwataki yule mtu ambaye ndo amefungua kesi kwa ajili yake. Nini ambacho anatakiwa kukifanya mtu baada ya kufungua shauri?
Okay. Baada ya kufungua shauri, utakuwa kwanza wananchi inabidi wafahamu kwamba kesi yako inapoingia mahakamani, achia mahakama ifanye kazi yake. Si vyema kama bado kesi ya madai umepeleka kesi yako mahakamani, kesi inaendelea mahakamani, and then wewe unaendelea kumfuata yule mdaiwa wako private na kuanza kudai vitu vyako vingine ambavyo mahakama tayari inafahamu na inaendelea nao. Wewe unapoendelea na huo utaratibu, maana yake mahakama haifahamu huo utaratibu wenu. Sasa je, kama ukiendelea nje ukafanya vitu vyako then ikazaa matatizo mengine kupitia ile ni kesi nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe kama mwananchi wa kawaida baada ya kufungua kesi yako, acha mahakama ifanye kazi yake na ufuate utaratibu wa mahakama. Lakini kama mtaweza kufungua kesi mahakamani, mfano kesi ya madai, lakini ikatokea mkaweza kuzungumza na mdaiwa wako nje ya mahakama na mkakuwa na makubaliano yenu, basi ni vyema kwenda mahakamani na kuitaarifu mahakama makubaliano yenu ili mahakama isiendelee na shauri lile. Basi mahakama itatoa oda maalumu ambayo inaendana na makubaliano yenu nyie kama wadau kwenye kesi. Kwa hivyo utaratibu wa nje ya mahakama, kwa mfano kwenye kesi ya jinai, labda ni kesi ya ubakaji labda, and then unamtafuta aliyembaka mwanao kutaka kumpiga au mtu aliyekuibia unataka kumpiga katika kesi iko mahakamani, utaratibu huo hauruhusiwi.
Mr. Dennis, kuna chochote cha kuongezea hapo?
Ndio, tukiwa tunaelekea ukingoni, kwa nitoe rai kwa watu ambao watakuwa labda na wanawiwa kufungua mashauri kwa kutumia njia binafsi au kwa akaunti zao, kuna wataingia tu moja kwa moja kwenye website ya mahakama ambayo ni www.judiciary.go.tz. Akiweza kuingia kwenye hiyo website, sijui Kiswahili sanifu ni kipi cha website, tovuti, yes. Ataingia kwenye tovuti ya mahakama ambayo nimeitaja hapo awali, then ataingia, akishafungua tu itamwelekeza sehemu husika na itamletea dialog box ya kumuonyesha kama ameshafungua, itamwelekeza kama anatakiwa aanze upya, ataenda pale upande wa kucreate, then ataweza kuingiza details zake za msingi, na akishakuwa na account tu moja kwa moja anakuwa na uwezo wa kufungua shauri kwa yeye peke yake kama atataka. Lakini pia kuna njia mbadala kama ambavyo amesema wakili msomi, anaweza akaenda kwa wakili, labda na rafiki yake wakili au ana ndugu yake ni wakili, anaweza akaenda kwake pia akasaidika katika njia hiyo. Kwa hiyo hizo ndio njia, au pia kwa kuja mahakamani moja kwa moja, kama yuko karibu na mahakama husika, anaweza akaenda kwa ajili ya kupata msaada zaidi na kuweza kufanikisha uwezekano wa kufungua shauri lake mahakamani.
Mheshimiwa Juliet,
Tufungie kwa kutoa wito wako kwa wananchi hususan katika kipindi hiki cha maadhimisho ya wiki ya sheria, kwa sababu ushiriki wao pia umeonekana kusuasua.
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi nawahimiza wananchi kwa ujumla kwamba katika wiki ya sheria ambao uzinduzi wake ulianza tarehe 25, elimu hii inatolewa bure nchi nzima, na katika kila mkoa kuna mabanda au maonyesho kwa ajili ya kutoa elimu, na katika mabanda yale kuna wanasheria wa kujitegemea, kuna wanasheria wa serikali, kuna mahakimu, kuna majaji, na elimu ile ni bure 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 kabisa, hakuna malipo yoyote. Kwa hiyo mwananchi yoyote ambaye anakwama katika jambo fulani au angetaka kupata ufahamu wa jambo fulani, kwa kweli ninawasisitiza mno mno kwenda kupata fursa hii ambayo imepatikana kwa wakati huu, kwa sababu baada ya kilele tarehe 3 ina maana kwamba tutarudi katika mtindo wetu wa kawaida. Utakuja mahakamani utanikuta niko bize na mashauri yangu na itakuwa ni ngumu labda hata kupata hiyo nafasi ya kukushauri. Lakini kwa muda huu ambao ni bure, tutumie nafasi hii ambayo tumeipata bure. Lakini kwa kumalizia kabisa, niendelee kuwataka wananchi kutoa maoni kwa ajili ya Dira ya Taifa ya 2050 ambayo tunafika ukingoni wa ile ambayo ilitolewa tangu 2000 na sasa tuko 2025 na ndio tunaelekea ukingoni kuimalizia dira hiyo. Kwa kuwa kutoa maoni inakupa nafasi hiyo ya kutoa maoni yako ambao yatatekelezwa kwa manufaa ya maendeleo ya nchi na watu wake. Nashukuru sana.
Wakili unaonekana una jambo.
Naam, kuna jambo nilitaka kulisema wakati mheshimiwa anazungumza awali pale, alisema juu ya kulipia mashauri. Na mimi nilitaka kuongezea hapo kwamba kuna vituo mbalimbali. Kwa mfano kituo cha sheria na haki za binadamu kinatoa huduma bure kwa wananchi, na pia moja ya kitu ambacho wanakifanya, wanafanya kitu kinaitwa legal aid, msaada wa kisheria, ambapo pia wanasaidia wananchi kuweza kufungua mashauri yao bila kulipia. Hivyo wanatoa fomu maalum ya kusaidia mwananchi kutokulipia mahakamani. Ile fomu itakwenda mahakamani, itapokelewa na msajili, ikishajibiwa basi yule mwananchi anaruhusiwa kupeleka nyaraka zake bila kulipia. Hiyo nadhani ndio mbadala mwingine ambao mwananchi anaweza kwenda mahakamani bila kulipia.
Okay. Sawa, basi mimi niwashukuru
Nashukuru sana. Nimshukuru Mheshimiwa Juliet Mbise ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi kutoka mahakama ya Mwanzo Themi. Tulikuwa naye hapa, lakini pia tulikuwa na afisa masijala mahakama kuu Dennis Mjuni, lakini pia wakili msomi wakili Wilson Mgwatu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Wote kwa pamoja tulikuwa hapa na tumekupa utaratibu wa namna sahihi ya kufungua mashauri mahakamani. Nikukumbushe tu kwamba tupo kwenye wiki ya sheria ambayo imeanza tarehe 25 na kilele chake itakuwa ni tarehe 3, na maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu isemayo Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Na pasina shaka umepata madini ya namna sahihi ya kuziendea kesi zako ambazo unakuwa unakutana nazo huko. Naitwa Sofia Mwilao, na kwa niaba ya wote nikushukuru sana na asante sana kwa kutuchagua IAA TV.